Kwa nini maradhi haya sasa yamekuwa yanaonekana hayatibiki? Maradhi haya yamekuwa sasa hivi yanaonekana hayatibiki kwa sababu hayatibiwi vyanzo vyake. Mtu mwenye kisukari kama akitibiwa kongosho ikazalisha insulin na kuingia kuvunja glucose ambayo iko katika damu, uwezekano wa kupona kisukari upo kabisa na watu wanapona. Mama mwenye uvimbe tumboni kama ataweza kusaidiwa, vichocheo vyake vya estrogen na progesterone vikaweza kuzalishwa vile ambavyo inavyohitajika, uwezekano wa kupona uvimbe tumboni upo kabisa. Lakini wapo watu wengi sana, wapo kina mama wengi sana, wanapopata uvimbe tumboni wanaenda kufanyiwa operation. Ni kweli kabisa, baada ya operation, lakini kumbuka bado vichocheo vyake huyu mama haviko sawa, kwa uwezekano wa uvimbe kutokea tena pembeni unakuwepo. Kwa anaweza akawa ni mwana mwendelezo wa kupata uvimbe tumboni na baadaye kufikia hata kutolewa kizazi. Lakini pia watu wenye matatizo ya pressure, ukiangalia labda matatizo ya pressure mengi sana sasa hivi, unakuta vyanzo vyake vinaweza kuanzia kwenye figo. Sasa watu wanapotibiwa matokeo na kuacha vyanzo vikiwa katika hali ile ile, uwezekano wa watu kupona haupo kabisa. Ndio maana utakuta watu wenye maradhi haya tabia huwa wanatibiwa miaka mingi sana bila kupona. Usipate tabu, magonjwa haya yanatibika kabisa na mtu anarudi katika hali yake ya kawaida, hata kama mtu kaugua miaka 10. Suluhisho limepatikana na mtu anapona, anarudi katika hali yake ya kawaida. Hatuna haja ya kukaa tena na watu wenye magonjwa ya sukari, pressure, vidonda vya tumbo, matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake, matatizo ya ganzi, matatizo ya uvimbe tumboni, matatizo ya miguu kuwaka moto, matatizo ya akili na matatizo ya macho. Maradhi haya yanasababishwa na maisha ambayo mtu anayoishi na vyakula ambavyo anavyokula, na uwezekano wa mtu kupona kabisa upo. Usipate shida, utanitafuta, nitakuelekeza jinsi gani na nitakushauri jinsi gani ambavyo unaweza ukaondoka kwenye haya maradhi hata kama umeugua miaka 10 na maradhi yako yakapona kabisa. Lakini watu wengi wanaendelea kuingia kwenye dimbwi la haya maradhi bila wao kujua. Nimeandaa kitabu hichi. Kitabu ni Maisha na Vyakula, Jinsi Vinavyotuua Taratibu. Kitabu hichi kimeokoa maisha ya watu wengi sana. Unataka kupunguza weight kwa kutumia njia asili, pitia kitabu hichi utajifunza. Unataka kujiepusha na maradhi ya sukari, pressure, vidonda vya tumbo, matatizo ya nguvu za kiume, pitia kitabu hichi utajifunza. Kitabu hichi nimejaribu kuweka vyakula kwa ajili ya watoto wadogo, kwa sababu wapo wazazi wengi sana wanaoua watoto wao wakiwa bado wadogo bila kujua vyakula ambavyo wanapaswa kuwalisha watoto wao. Wapo wazazi ambao wanapata maradhi makubwa sana wakati wa ujauzito, lakini hawajui jinsi ya kuepuka maradhi hayo. Vyakula ndivyo ambavyo vinawasababisha wapate maradhi hayo. Kupitia kitabu hichi utajifunza vyakula ambavyo ni kwa ajili ya wajawazito. Lakini pia ukiangalia wapo watu wengi sana wanapata madhara ya UTI bila wao kujua, na watu wengi sana wamekuwa UTI haziponi, na baadaye kuja wengine kusababisha uchafu sehemu za siri na kutoka harufu sehemu za siri. Utajifunza mambo haya kupitia kitabu hichi na utajiepusha na kuto kupata madhara kabisa ya madhara hayo. Lakini pia watu wengi hatujui maajabu ya maji. Maji yana maajabu makubwa sana kama mtu anaweza kutumia. Kwenye kitabu hichi nimejaribu kuelezea maajabu ya maji. Madhara ya simu za mkononi. Watu wengi tunatumia simu za mkononi bila kujua madhara yake. Kwenye kitabu hichi utajifunza madhara ya simu za mkononi. Pia madhara ya chumvi za mezani. Wapo idadi kubwa sana ya watu wanaendelea kuua figo zao kwa ajili ya matumizi ya simu ya chumvi za mezani. Kupitia kitabu hichi utajifunza madhara ya chumvi za mezani na utajiepusha na madhara hayo. Pia kuna janga kubwa sana la kuongezeka kwa uzito na kuharibika kwa mwili na kujengwa kwa maradhi mbalimbali, kwa sababu watu wengi hawajui jinsi gani ya kufanya mazoezi, kwa sababu watu wako busy. Mazoezi ni kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kama mwanadamu yote anataka kujiepusha na maradhi tabia, ni lazima afanye mazoezi. Lakini unafanya vipi mazoezi sasa? Zipo njia ambazo ni rahisi kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwenye kitabu hichi utajifunza njia nzuri kwa ajili ya kufanya mazoezi. Mazoezi mazuri kwa ajili ya afya. Hivyo basi, kitabu hichi utakipata katika sehemu tatu. Kwa watu wa Dar es Salaam, tembelea Grace Product, Ilala Boma, ghorofa ya 8, utapata kitabu hichi. Fika Ubungo Plaza, ghorofa ya 2, ofisi namba 207, utakipata kitabu hichi. Kwa watu wa mkoani Mwanza, fika hospitali ya Msikiti wa Ijumaa, ofisi za Tampro, utakipata kitabu ni Maisha na Vyakula, Jinsi Vinavyotuua Taratibu. Utakipata kitabu hichi, Utajifunza mengi sana kuhusu afya. Ndugu mtazamaji, afya ni dhamana ya maisha yako. Kuitunza ni kuyatunza maisha yako. Kuiharibu ni kuyaharibu maisha yako. Itunze afya yako kama unavyotunza gari lako. Itunze afya yako kama unavyotunza pikipiki yako, ili maisha yako yaendelee kuwa mema na maisha yako yaendelee kuwa salama. Naomba nikushukuru kwa kunisikiliza. Ukiwa na shida yoyote ya kiafya, ukiwa na tatizo lolote la kiafya, kwa ushauri nipigie namba 0715 44 86 43. Afya ni dhamana ya maisha yako, itunze ili kuyatunza maisha yako. Asante kwa kunisikiliza.